Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Topiki yetu mpya ya leo tunaenda kuongelea au tunaenda kujifunza jinsi ya kuchagua mchumba sahihi. Ndiyo topiki yetu mpya ya leo. Swali, kwa nini tunaenda kujifunza au tunaenda kuongelea jinsi ya kutafuta mchumba sahihi? Ni kwa sababu kubwa ambayo tulionayo sasa hivi, muda huu, hizi karne tulizonazo sasa hivi, tumebezi sana kwenye material stuff. Tunasahau kwamba sisi binadamu tuna inner man, umeona, mtu wa ndani, au muda mwingine tuna yani tuna, how can I say it? Tuna wasifu wa nje, yani unaweza ukamwona mtu ni mrembo, mtu ni msafi, mtu ni yani anavaa vizuri, umeona. Sasa kuna vitu vingine waga mara nyingi tunaviconsider sana kwenye ndoa, ambapo sasa kwamba kwenye ndoa kwamba unapofunga pingu na maisha na mtu ni kwamba yule mtu, kwa mfano kama Wakristo, yani kwamba agano ambalo anaenda kuliweka pale kanisani, anasema hatutoachana mpaka kifo kitapotutenganisha. Lakini kuna muda mwingine hata kama wakiachana wanasema tu wametengana, lakini baadaye watarudi. Lakini kuna dini zingine ambazo unaweza ukamwacha na ukamwoa mwingine, au kama hujamwacha ukamwongezea mke mwingine. Lakini vile vile pamoja unaweza ukapata hivyo option zote, tunajaribu kuangalia ni kitu gani na kwa nini tunaenda kujifunza kwamba uchague mchumba sahihi. Kwamba tunapochagua mchumba sahihi, tunapoenda kuanza maisha, ni kwamba yule mtu uko naye katika maisha yako ambaye baadaye utaenda kuzaa watoto. Huyo mtu ambaye unaenda kuoa ndio mtu ambaye mtaenda kuanza naye uchumi, au tayari kuna uchumi mwingine atakuta, lakini mtashare maisha ndani ya nyumba. Sasa tunapokuwa tunachagua katika vitu ambavyo sio sahihi sana, tunaleta shida kwa watoto. Umeona? Kwa sababu watoto wamewazaa, hakuna mtoto yoyote anayependa kwamba kuwa na baba na mama mbali. Umeona? Au mtu anapenda kulea peke yake mama watoto peke yake, au baba kulea watoto peke yake. Lakini utakuta ni changamoto mpaka zimetokea au zimefanyika mpaka wameweza kuachana na baadaye wanajikuta kama ni single parents. Umeona? Na kuna wengine sio kwamba uchumba ulikuwa sahihi, lakini changamoto kwenye ndoa, don't get me wrong, kwamba kila anayeachana naye kwamba hawakuwa kwamba alikuwa chaguo sahihi. Hapana. Kuna changamoto zingine watu walikuwa sahihi, wengine walikuwa vizuri kabisa, lakini maisha tunayoishi mara nyingi yanakuwa yana vita na watu wanaachana. Kwa hiyo kwenye kuachana huko usinisikilize sana, yani don't take from there. Yani wewe tuangalie katika vitu sahihi ambavyo tunapaswa kuwa navyo wakati tunachagua mchumba, weza uwe mwanamme au uwe mwanamke. Sasa ngoja niongelee kidogo katika zama hizi sasa hivi tunaangalia sana vitu kama vifuatavyo. Kwa mfano, mwanamume anaweza akasema mimi nataka kuoa mwanamke figa namba 8. Umeona? Na kweli akampata figa namba 8. Wanapoingia ndani ile figa 8, ile figa 8 au figa 8 anaizoea. Alafu anakuta kuna vitu vingine haviwezi kuvistahimili. Umeelewa? Kwenye tabia hakuangalia, kwenye behavior hakuangalia. Alichoangalia yeye first priority ni ile figure number 8. Figure number 8 ameipata, ameshaizoea. Kwenye character huku anashindwa kuvumilia. Kuna uchoyo. Umeelewa? Mwanamke anaweza kama mchoyo, amheshimu mume wake, alafu anakuta kama sasa na uzuri wake watu wengi bado wanampenda huko nje. Umeona? Baadaye anakwenda anakuta baadaye anashindwa kuvumilia, watu wanaachana. Umeona? Sasa kwa hapo, kwa nini nimeongelea katika huo uzuri kwa mfano wa mwanamume na wanawake tena? Mtu anaweza kuambia mimi natafuta mwanamume wa six pack. Ni kweli utampata mwanamume wa six pack, mtaoana, lakini baadaye unakuja kugundua kwamba mwanamume huyu ni mvivu. Umeona eh? Yaani uvivu, alafu asimami katika nafasi yake yeye. Yeye anachojali ile body yake kuiangalia 24/7. Umeona, aende gym, ajipake sijui mafuta gani, avae vitu gani. Sasa baadaye mwanamke unakwenda, baadaye unachoka. Ukishachoka ndipo pale pale purukushani ya kuanza kufanya nini? Mnaachana. Sasa kuna hiyo nimeongelea uzuri. Kwa hiyo nimeongelea upande wa mwanamume, yaani uzuri manake muonekano. Kwa upande wa mwanamume nimeongelea kwenye figure number 8, na mwanamke naye anaangalia six pack nimeongelea. Sasa baadaye katika hivyo vitu mnakuta mmezaa watoto, alafu unakuta vile vitu havifanyi kazi tena, inaishia hapo. Haya, nakuja katika hiyo nimeongelea uzuri, nakuja katika swala lingine, unakuta kuna mtu anaangalia elimu. Namtaka mtu ambaye ana masters, nataka mtu mwenye PhD. Umenielewa vizuri? Ni kweli, kwa sababu mtu mwenye elimu ni moja, kuwa na elimu ni mojawapo exposure.
Kuwa na elimu ni mojawapo ya kuvumbua au kutatua matatizo. Ndio maana tunakuwa na madaktari ambao wanatibu wagonjwa, tunakuwa na science wanavumbua vitu, tunakuwa na maaccountant wanasolve mahesabu, which is very good. Lakini sasa wewe ukiweka first priority kama unamtaka huyo mtu, kule kwenye elimu yake anafanya vizuri, kwenye kazi yake anafanya vizuri, akiingia ndani, yani unakuta kuna baadhi ya vitu uvioni kwamba wewe na yeye hamvibe, communication is less, na kuna muda mwingine tu hata wewe mwenyewe yani hakuoni kama una exist. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana yani kwamba inaishia pale mnaachana. Kuna sasa sijakataa hapa, ni kwamba kweli uchagua ile, lakini cha msingi hiyo elimu alionayo, jaribu kuwa naye karibu, uangalie urafiki ulionao, kuna kumchunguza baadhi ya vitu, anakuheshimu, ana good communication, tabia yake ikoje? Umeona eh? Kuna ile tabia za kudumu, umeona kwamba kwa sababu mtu kama akiwa lese ana mood, huwezi kumbadilisha kusema eti wewe umemuoa tu afu zile mood zitaondoka, umeona? Kwa hiyo unakuta baadaye wewe kuviangalia hivi vitu vingine na baadaye kuviongelea, wewe ulibase tu kwenye elimu. Umeona eh? Haya, kuna wengine sasa mna base kwenye cheo. Yaani yule bwana ni manager, yaani yule ni CEO, umeona? Vitu vingine hutaki kuviangalia, unakimbizana na ile position. Kweli na ule CEO wako anakuoa, unaingia ndani. Hii katika vitu vyote nimeongelea elimu, nimeongelea na hii ya cheo, una hivi vitu kwa upande wa mwanamke au mwanamume, vitu waga mwanamume anaweza kaangalia yule ana cheo kikubwa, na mwanamke anaweza kaangalia yule ana cheo kikubwa. Vitu vingine msiviangalie. Kweli unaingia kwenye ndoa, alafu vile vitu haviendi. Cheo ni cha kwake yeye kazini, cheo yeye na mabosi wake na wafanyakazi wake. Akirudi nyumbani unakuta kuna baadhi ya vitu wala hakujali, hakusikilizi. Yani am connect. Umeona? There's no connection between you two people. Umeona? Lakini sasa inakwenda inakwenda baadaye mnashindwana kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine hukuviangalia. Sasa tunarudi pale, shida inakuja kwenye watoto, shida inakuja kwenye uchumi muda mwingine mkishaachana. Haya. Swala lingine pesa. Hili ndo kubwa katika lote. Yaani sasa hivi mimi nataka mtu ana hiki, ana kile, ana hiki, ana kile na vitu kama vile. Sijakataa kwa sababu pesa inasaidia sana kutatua baadhi ya matatizo. Utaingia kwenye nyumba nzuri, utakuwa na hiki na kile, lakini zile pesa unakuta muda mwingine hujazitafuta. Na utakuta pesa hizo labda mwanamume yule ana wanawake hata kama 6 hivi. Na wale wanawake wanakuja mpaka wewe unawajua. Umeona eh? Lakini there's nothing you can do. Kwa hiyo baadaye unakwenda, kuna muda mwingine unachoka, unaona dharau zimezidi, unaondoka, bado kuna changamoto ya watoto. Umeona eh? Kwa hiyo pamoja hela, kuolewa na mtu mwenye hela ni nzuri, kila mtu anawish kuwa katika hiyo hali. Lakini jaribu kuangalia yule mtu wake wa ndani, ana upendo, ana good communication na wewe, ana kuheshimu, ana kuvalue. Umeona eh? Hivyo vitu vyote lazima uviconsider. Kwa hiyo kama unabeba kitu kimoja peke yake, baadaye unakuja unazoea, alafu baadaye unashindwa. Umeona? Na kingine tena kuna mapenzi ya TV. Yaani kuna watu hapa wanaangalia series nyingi. Yaani mimi nataka mchumba kama yule kwenye zile series. Ukiingia kwenye ndoa, yale mapenzi yalikuwa ni kwenye TV tu. Hayawezi akawa lili, kwa sababu wale watu ni watu ambao wako pale, wako kazini. Hata wao wenyewe wanao act, unakuta kuna ndoa nyingi zimewashinda. Kwa nini wasiwe kama vile unavyowaona? Kwa hiyo na hii nao unakutaka sana kuna watu wengine kwamba yani kwamba kuna vitu alikuwa na viochi na boyfriend wake au ndo na mchumba wake, akitegemea akiingia kwenye ndoa atavikuta hivyo vitu, you don't count. Sasa na nimeongelea hivi ni vitu ambavyo vinasababisha katika mvurugano baada, yani ukishampata mchumba mkiingia ndani ya ndoa, kwa sababu unatokea katika first priority ndio unaviona ni wewe. Sasa ni vitu gani vizuri vya kuangalia unapoangalia mchumba? Namba 1, mimi naweza nikasema kwamba mcha Mungu. Umeona eh? Kuna wale ambao yani kwamba yani bado hamjaingia kwenye ndoa lakini kuna ile hofu ya Mungu. Umeona? Yaani hofu ya Mungu inasaidiaga sana kupunguza baadhi ya vitu. Unaweza ukawa una tabia mbaya lakini ile hofu ya Mungu ina slow down. Umeona? Unaweza ukawa una tabia mbaya lakini kuna kitu kinaitwa uvumilivu inatokea pale. Kwenye dini unapata uvumilivu. Umeona? Kwenye dini utapata kuna upendo fulani. Kwenye dini kuna oga fulani, kuna imani fulani ambayo mtu hawezi kufanyia sana mabaya kwa sababu hakuna aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu, lakini ile dini ina slow down katika yale mabaya. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana mtu awe na hofu na Mungu. Umeona?
Na hata wale ambao tayari mko kwenye ndoa, jaribu kupigana pigana kwa maombi na vila vitu, na yule mtu naye kidogo amgeukie Mungu kwa kiasi chake. Kila mtu ana level yake ya kumfikia Mungu. Hilo la kwanza. La pili, huyo mtu awe ana bidii kwenye kazi. Kwa sababu nikisema kwenye kazi kuna sehemu mbili. Kuna mwanamume anaweza ukaoana na mwanamume lakini kazi yake yeye hana bidii kwenye kazi, hana bidii kwenye utafutaji. Kwa hiyo baadaye wewe inakuwa kwa mwanamke inakupa shida sana, kwamba mimi nimeolewa na mtu ambaye yeye ndo yani ndo in charge of the house. Umeona, afa anakuwaje yeye yuko very slow, au anakuwa yani kwamba mvivu, kazi hawezi, mchagua kazi, siwezi ile siipendi. Umeona, lakini sasa anategemea wewe mama ndo huyo huyo, mshahara wako ugawanye kwa watoto, mshahara huo ulishe. Umeona, italeta shida hapa baadaye kama mwanamume ni mvivu. Hii italetaga shida kwenye kudivorce, inakuwaga yani iko katika kwenye kunini kutoa katika hiyo how can I say it? Yaani kutoka kwenye lane, kwenye mstari. Umeona eh? Nimechosema hicho kwamba kwenye bidii. Alafu nimekuja point namba nini? Namba 3, maadili. Unajua sasa hivi kuna maadili fulani ya kizungu eh? Kwa hiyo kuna maadili fulani ambayo utaanza nayo huko kwenye uchumba mabaya mabaya, mtatry mambo mengi, mtafanya mambo mengi ya ajabu ajabu. Sasa ukiingia kwenye ndoa unategemea yule mtu aache, lakini huko nje kabisa kuna mambo mlikuwa mnayafanya au kuna mambo mengine mlikuwa mmeyajali, unategemea yule mtu ukiingia kwenye ndoa ayabadilike. No, maadili yanaanzia huko huko kwenye uchumba. Yaani kwamba mtu yote mwenye maadili mazuri anaweza akawa yani filauni huko nje, lakini anapokuwa na wewe kidogo ana ile respect. Sasa ukiruhusu ule ufilauni mkiwa bado mkiwa kama wachumba, mkiingia kwenye ndoa ule ufilauni utaendelea, na ambapo baadaye italeta changamoto sana. Umeona? Na cha mwisho ambacho ndio kikubwa zaidi, tabia. Yaani kwenye tabia hii ndio shida kubwa sana, na hakuna mtaalamu ambaye hii anaweza akaijua vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Kwenye uchumba most of the time watu makucha yao yanakuwa hivi. Umeona eh? Kwa hiyo mnavyoanza ile time, kisha ingia kwenye ndoa wanaanza watu hivi hivi hivi. Yaani hapo utakutana na character na behavior na vile vitu vingine na vingine huwezi kuvibadilisha. Sasa hapa kwenye uchumba, kwenye tabia, unapokuwa na mchumba jaribu kuwa naye rafiki, uangalie tabia zake alizonazo kwa ukaribu zaidi, kwa sababu wewe huwezi ukawa eti kama mtu mchoyo unasema kwamba akiingia ndani nitambadilisha. Mtu mbaili akiingia ndani nitambadilisha. Wewe mwanamume tu kwanza mwanzo wa uchumba unaona mwanamke yani hajiwezi kwa A wala kwa B, alafu unasema nikiingia ndani ya nyumba nitambadilisha. Hiyo kitu haiwezekani. Kuna vitu havibadiliki. Yaani mtu tu kwenye labda Mungu mwenyewe peke yake ndiye anaweza kumbadilisha, lakini wewe eti mtu yani mtu amudi tu akikaa amekasirika, yani anakuwa tu mtu amudi tu, yaani kaa hivi hawezi kuongea, nipe kama masaa 3 nitaongea, alafu tegemee kwenye ndoa utambadilisha. Mtu ni mchoyo, hata akiona wageni anakasirika, alafu anasema akiingia kwenye ndoa atabadilika. Hapana, hizo tabia huwezi kuzibadilisha. Na wewe mwanamume unakuta mwanamke hajigusi wala hajisogezi, unategemea kwamba akioa, ukimuoa kwamba atabadilika. No, ndio pale ukizaa, ukitoka kazini unakutana na masufuria, unakutana na uchafu, unakutana mwenyewe ananuka maziwa, unakutana kila kitu kiko vile vile. Umeona? Haya, unakutana na yani kwamba kwenye hizi tabia, umeona? Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna tabia zingine huwezi ukazibadilisha. Huwezi kuzibadilisha. Yaani kwamba kitu alichonacho hii ndio maana unakuta wale ni wachoyo. Yaani hivi vitu vimebebeka. Yaani wa fulani ni yuko hivi, hauwezi ukavibadilisha. Kwa hiyo hivi hamna haja ya kujipa moyo. Unaangalia ninawezana na hichi kitu au siwezani nacho, kiache. Kwa hiyo hapo nimeongelea vitu ni vichache tu. Nimejaribu kusema mcha Mungu, hofu ya Mungu, umenielewa vizuri eh? Nimeongelea maadili, umeona eh? Alafu nimeongelea bidii, yani mfanyakazi, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo hapo nimeongelea na tabia, hivi vitu vinne. Lakini kwenye hivi vitu vyote vinne nimesema kwenye tabia utaangalia mawasiliano, kwenye tabia utaangalia na kuheshimu, kwenye tabia utaangalia maarifa, kwenye tabia utaangalia hekima. Umeona, utajua mtu ulionaye kwenye swala la hekima, utajua mtu unaye kwenye swala lolote ile la maarifa, utajua. Kwa hiyo na matumaini yangu sana nimeeleweka, na kujua vipengele ni vingi sana ambavyo kwenye kuchagua mchumba, lakini mimi nimejaribu kuongelea hivi vichache.
Kwa hiyo hivyo ulivyo navyo wewe na hivi nilivyoviongelea mimi ukivichanganya, matumaini yangu wewe mwanamme utapata mchumba mzuri ambaye nasema kwamba apataye mwanamke amepata kitu chema. Na wewe mwanamke ukizingatia vizuri utapata mchumba atakaye kuoa ambaye atakuwa mwanamme ambaye ndo the king of the house, ambaye anatambua vitu anavyostahili kukufanyia wewe akiwa kama mlinzi, akiwa kama mmiliki. Umeona hivyo vitu vyote, mtawala. Umeona hivi vyote tujaribu kuvizingatia. Ninachogusia, material zipo, hata wewe mwenyewe unaweza kutafuta. Tusiweke sana kwenye hivi material, yana umuhimu kweli, mimi sijakataa, lakini asije kwamba bado umeingia kwenye ndoa hata ile material yenyewe ukaona machungu, pesa ukaona mbaya, elimu alionayo ukaona mbaya, cheo alichonacho ukakiona kibaya, uzuri alionao ukaona mbaya. Sasa zingatia kwa kuangalia kitu alichokibeba ndani, kama kibaya au kiwezi, embu usijiingize. Jamani, matumaini yangu nimeeleweka vizuri. Mimi ninawapenda sana. Ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ, kuendelea kudondosha vitu tukiendelea kujifunza. Sasa basi usisahau vitu vifuatavyo. Usisahau kulike, kucomment, kushare, umeona? Na kusubscribe. Una wazo lolote au una swali lolote au una nyongeza, hebu drop comment hapo chini nasi tupate kujifunza. Tuko kwenye safari ya kujifunza. Matumaini yangu mmenielewa sana jamani, nawapenda. Bye.